Amen. Ibada yetu ya leo ni ya maombi. Kwa hiyo tutakuwa na muda wa kutosha sana wa maombi, na leo ni maombi ya uamsho. Na nitazungumza kwa dakika chache sana kuhusu uamsho na kisha tutaingia kwenye maombi. Naomba wote tufungue Habakuki sura ile ya 3. Habakuki sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili, na ndiyo andiko ambalo tutalitazama tunapoenda kutafakari kuhusu uamsho, maombi ya uamsho. Kimsingi ndio ujumbe wangu, maombi kwa ajili ya uamsho. Habakuki sura ya 3 mstari ule wa kwanza na wa pili. Neno lasema, sala ya nabii Habakuki. E Bwana, nimesikia habari zako, nami naogopa. E Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka. Katikati ya miaka tangaza habari yake. Katika ghadhabu kumbuka rehema. Tuombe pamoja na Habakuki. Sema, E Bwana, nimesikia habari zako,
Nimesikia habari zako,
nami naogopa.
nami naogopa.
E Bwana, fufua kazi yako
Ee Bwana, fufua kazi yako
katikati ya miaka.
katikati ya miaka.
Katikati ya miaka
Katikati ya miaka
tangaza habari yake.
tangaza habari yake.
Katika ghadhabu
Katika ghadhabu kumbuka rehema.
kumbuka rehema. E Bwana, nimesikia habari zako,
Ee Bwana, nimesikia habari zako, nami ninaogopa.
nami naogopa. E Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka.
Ee Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka.
Katikati ya miaka tangaza habari yake.
Katikati ya miaka tangaza habari yake.
Katika ghadhabu kumbuka rehema.
Katika ghadhabu kumbuka rehema.
Amen. Naomba uketi. Maombi kwa ajili ya uamsho. Asanteni praise and worship. Nitawarudisha baada ya dakika chache hapa. Mungu awabariki. Maombi kwa ajili ya uamsho. Katika historia, habari hizi tulizosoma za nabii Habakuki, huyu mtu katika majira ya karne ya 7 kabla ya Kristo, wakati dola ya Kibabeli ilipoinuka na Mungu akaitumia ile dola kuiadhibu Yuda kwa kuchukuliwa mateka kwa sababu ya dhambi zao. Na kulikuwa na mdororo mkubwa sana wa maadili katika taifa la Israeli. Ibada za sanamu, haki kupinduliwa, watu kuumizwa, watu kutokuwa waadilifu kwenye maisha yao na mahusiano yao. Mambo yaliyokuwa yanaendelea, udhalimu uliokuwepo. Na Mungu alipochukua taifa hili katika kuwaadhibu, nabii anakumbuka kwamba kumekuwa na habari kwa habari ya mahusiano ya Mungu na watu wake tangu anaumba mpaka anakuja kuwakomboa taifa la Israeli. Kwanza anawatunza kule Misri miaka 430. Anawavusha bahari ya Sham kwa ishara na ajabu nyingi njiani pale. Kule mbele anawasaidia mpaka wanaingia kwenye nchi ya ahadi kwa namna ya ajabu sana. Mungu amekuwa karibu na watu wake. Mambo ya kwake ukiyasikiliza unasisimuka na kuona huyu ni Mungu wa ajabu sana. Lakini hali halisi kwa wakati ule ilikuwa mbaya. Wale walioitwa wacha Mungu, wale ambao wametengwa kwa ajili ya Mungu, wale watu wa agano walioitwa kwa ajili ya kusudi la Mungu, sasa wanaburuzwa kwenda utumwani, wanaonewa, Nyumba ya Mungu, hekalu lile ambalo vyombo vyake ni vitakatifu vinatumika kwa masuala ya kiibada katika Agano la Kale, vyote vimechukuliwa, vimepelekwa kule uhamishoni, na mazingira ya ibada hayapo tena vizuri kama wakati wote ulivyokuwa. Anakuja na maombi. Kwanza alianza na maswali mengi kwenye sura ya kwanza na ya pili, kuhoji kwamba hii hali inakuwaje, na Mungu wewe sasa kwa hali hii unafanyaje? Kwa sababu mazingira yalivyokuwa yalikuwa yanasikitisha. Na Biblia inasema ule ufunuo alipouona akalia sana mpaka akafika mahali akasema, nilie hata lini? Wewe usitake kusikia. Anaona kama kadiri anavyolia uharibifu unaendelea, kwa sababu kuna matengenezo yalihitajika, watu wote waitike ili Mungu aweze kuwatembelea tena. Na anasema nalikulilia kwa sababu ya udhalimu, ila hutaki kuokoa. Sio kwamba Mungu hataki, lakini kuna uharibifu ambao unaendelea. Anaomba mtu mmoja na wengine wameendelea na maisha yao. Sasa ukiona sura ya kwanza na ya pili, maswali yale yote yanayoonyesha kwamba huyu mtu anahuzunika moyoni mwake. Ashukuriwe Mungu, katika sura ya tatu akaanza kuomba sasa badala ya kuuliza maswali. Wapendwa, kwenye maisha yetu kama tunakutana na sintofahamu, maswali tunayouliza hayatasaidia. Jambo la pekee ni kujisalimisha kwa Mungu kama anavyofanya Habakuki. Sasa wapendwa, haya ni maombi kwa ajili ya uamsho. Na leo ni siku ambayo katika siku 21 tuko siku ya 7, na tutaomba saa hizi. Tuliomba alfajiri na asubuhi kwenye ibada ya kwanza tuliomba ibada ya Kiingereza, tukaomba, saa hizi tutaomba, lakini tutakuwa na ibada ya tatu saa 10 tutaomba pia, na tutahitimisha kwa pamoja kwa kunywa kifungua kinywa hapa hapa baada ya maombi ya jioni. Tuko pamoja? Tunaenda vizuri. Siku ya 7 ya maombi. Ukiangalia mwongozo wa maombi leo ni siku ya kuzungumzia uamsho. Sasa katika kuzungumzia uamsho, lazima kwanza tutafakari hali halisi. Muda hautoshi kueleza tulivyokuwa, tunavyopaswa na tulivyo sasa. Lakini jambo la msingi ni kwamba wakati Bwana Yesu amekuja duniani akaanzisha kazi hii ambayo leo sisi tumeitwa watoto wa Mungu kwa sababu ya neema ya wokovu. Kazi aliyoianzisha Bwana Yesu imegharimu mateso makali sana, na yeye ndiye aliyekubali kubeba mzigo wote. Hiyo kazi alipoifanya, aliwatafuta watu wachache aliowaamini sana, akajua hawa nikiwaachia kazi hii watashikilia kwenye mkazo ule ule na moto ule ambao mimi nilikuwa nao wakati nafanya kazi hii ya kuwavuta ulimwengu waje kwa Mungu. Hao watu watasimamia na kuhakikisha matokeo makubwa yataonekana katika ulimwengu. Siku anaondoka, walikuwepo mashuhuri wale 12 mnaowajua, lakini kanisa lilikuwa na watu 120. Amewaacha watu ambao wamemwelewa Yesu. Imagine dunia nzima ibadilishwe, lakini kanisa lina watu 120 tu. Na Yesu amewaachia pale, akawaambia msitoke Yerusalemu mpaka mmevikwa uwezo utokao juu. Anavyowaambia hivyo, wanaelewa kwamba siku Yesu akiwepo kulikuwaga na wafu wamefufuliwa, akina Lazaro na yule kijana na yule binti. Yesu amefanya mambo mengi. Kuna watu waliponywa magonjwa ya aina mbalimbali. Kuna watu wamesimama viwete wakatembea. Kuna watu mabubu walinena. Kuna viziwi walisikia. Na kazi ile Yesu anapowaachia akasema msitoke hapa mpaka mmevikwa uwezo utokao juu. Na kweli wakati siku ile ilipofika, Yesu amepaa mbinguni, wakarudi wakakaa pale orofani, wanamsihi Mungu, wanadumu katika kusali kwa ajili ya kumgoja Roho Mtakatifu. Hawalikuwa hawaombi magari, walikuwa hawaombi kwa ajili ya masomo yao, walikuwa hawaombi kwa ajili ya mashamba yao, walikuwa hawaombi kwa ajili ya afya zao. Wana ajenda moja: Bwana ulisema tutavikwa uwezo utokao juu. Tumekaa hapa, tumeacha shughuli zetu za uvuvi na kadhalika. Wamekaa kwenye chumba pale Yerusalemu. Biblia inasema ndani ya siku 10 za maombi, wakidumu kwa ajenda moja tu, Ilipotimia siku ya Pentekoste, kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi pale. Na kilichotokea, wote wakajazwa Roho Mtakatifu, na kanisa ndipo lilipoanzia. Lilikuwa linaitwa kanisa gani? Lilikuwa halina jina maalum. Lilikuwa linajulikana wanafunzi wa Yesu. Na mimi napenda sana mkazo wa maono ya TCC. We are the spirit-filled disciples of Jesus Christ. Wanafunzi wa Yesu waliojazwa Roho Mtakatifu na ambao wamegeuzwa kwa kufanywa upya nia zao, wapate kuwa vyombo kwa ajili ya wengine wasiomwamini Yesu, wamwone Yesu ndani ya maisha yao, na kupitia wao wamjue Mungu wa pekee wa kweli. Siku ile atakaporudi, wengi wapate kunyakuliwa ambao wametokana na kazi njema Mungu anayoifanya katika kanisa lake. Jina la Bwana libarikiwe. Walikuwa wanajulikana wanafunzi wa Yesu. Kuna wakati wanaitwa watu wa njia ile, kuna wakati baadaye wakaitwa Wakristo kule Antiokia. Kanisa likaendelea kusambaa kutoka 120 wakaja 3,120, baadaye 5,120, baadaye maelfu yasiyohesabika. Wakawa wanasema tu Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Watu walikuwa wanaokolewa. Inafika mahali wakati wa maombezi, muda wa kuwawekea mikono hautoshi, inabidi apite Petro. Akipita hivi, anapita upande ambao kivuli kitaelekea kwa watu. Kivuli kikimgusa mgonjwa anainuka, amekuwa mzima. Nguvu za Mungu zilikuwa nyingi sana kiasi kwamba kuna saa wanaenda kwenye ibada ya maombi, wanakutana na mtu anaomba sadaka pale mlangoni, mlango wa hekalu, amengoja kusaidiwa. Petro anasema leo sina fedha wala sina dhahabu, lakini kuna kitu ambacho ndani yangu hakipungui kamwe, nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Alafu yule aliyezaliwa kiwete tangu tumboni, ana umri wa miaka 40, anapata nguvu, vifundo vya miguu yake vinatiwa nguvu, anainuka, anaingia ibadani, na anarukaruka kama ndama, maana muujiza umetokea mlangoni hata kabla hajaingia ibadani yule mtumishi wa Bwana Petro na Yohana. Nini kinaendelea hapa? Mungu alikuwa kazini. Sema Mungu alikuwa kazini. Mungu alikuwa anafanya kazi zake. Kuna wakati walikuja kwenye ibada kama hiyo, watu wenye nia mbaya wamekata sadaka waliokubaliana, alafu wanataka kudanganya kanisani kwamba hatujakata. Anania na Safira wakiingia mlangoni tu pale, Petro akasema njoo hapa wewe, hii sadaka ndio mliokubaliana. Ile tu amesema ndio, akafia pale mazishi. Mke wake naye kavivu, amekuja ibada masaa matatu baadaye. Imagine ibada inaendelea masaa matatu ndio anakuja. Amekuja ibadani kajiremba sana, kajipamba sana, anasema baba akashatangulia na sadaka yetu tuliopiga panga. Piga panga, alafu anakuja nyumbani amejiremba. Baada ya masaa matatu yule yuko mlangoni anasema, Mrs. Anania, hii ndivyo mlivyokubaliana kwamba ile sadaka mlioleta ndiyo yenyewe. Ile tu amesema ndio. Akamwambia chunguza hapo mlangoni, miguu ya watu iliyotoka wapi? Makaburini. Yule mama alivyoona tu miguu ile akaangukia pale pale na yeye akafia hapo. Aliyekuwa kazini nani? Sio Petro. Mwenye kanisa, Roho wa Bwana alikuwa kwenye utendaji. Nami nataka nikuambie, wakati anaomba Habakuki maombi kama haya, na sisi tumeungana naye tukimwomba, tunasema Bwana, nimesikia habari zako. Hizo ndo habari zenyewe. Habari hizo zilikuwa zinaonyesha kwamba katika ushirika ule, kama kuna shida inabidi matengenezo uyafanye mapema sana, hakuna mahali pa kuficha uovu. Lakini pale kulikuwa na matendo makuu ya Bwana, miujiza inafanyika. Biblia inasema Bwana akafanya ishara nyingi kwa mikono ya mitume. Kanisa likakua, pakawa mahali pa makimbilio. Ukitoka hospitali ukuta umeambiwa ugonjwa wako hauna tiba, unasema asante Mungu, ninatumaini. Kuna ushirika wa watakatifu huko pale, nikienda pale hata kama ni kensa imefika stage ya ngapi, mkono wa mtumishi wa Bwana ukibandikwa juu yangu. Kuna wakati muda ulikuwa hautoshi hata wa kubandika mikono, inabidi Paulo anapeleka, anasema handkerchief inatembea. Siku hizi watu wamekariri kuna handkerchief ya upako. Haikupaswa kukaririwa. Ile ni special case Mungu aliruhusu wakati ule ikafanyika. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna wakati inabidi badala ya kumleta mgonjwa, nguo zinaletwa hapa. Zikishaguswa, ukipeleka nyumbani, mgonjwa anainuka mzima wa afya. Wangapi hawapendi kuona hizo nyakati ambazo kuna mambo makuu ya Mungu yanatendeka, alafu sisi tunaendelea kumtukuza Bwana? Wangapi hawapendi kuona vitu kama vile? Wangapi wanapenda kuona vitu kama hivyo katika kizazi chetu? Sasa kama unapenda, haikutokea hivi hivi, ilizaliwa magotini. Haleluya! Maombi ya staili hiyo. Na mimi natamani sana katika siku za utumishi huu Mungu alionipatia, moja ya eneo la shauku kubwa sana Mungu ananipa ni kuhakikisha kwamba tunarejea kwenye viwango vya Matendo ya Mitume katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Turejee pale, acha Mungu wetu aonekane. Jina la Bwana libarikiwe. Acha Yesu wetu aonekane. Wapendwa, tunahitaji kumwonyesha Kristo katika vizazi hivi ambavyo vinaendelea kuharibikiwa na mambo. Yesu asimame na adhihirishe utukufu wake. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba uungane nami katika maombi haya. Anasema nimesikia habari zako. Si nimekupa chache tu unazoona kwenye Matendo ya Mitume, kwenye huduma ya Bwana Yesu na kadhalika. Kanisa halikuwa mahali ambapo unaingia unatoka na matatizo yako. Ukija unaondoka umejaa furaha, unarukaruka, maana umekutana na mwenye kanisa mwenyewe. Yupo katika ibada, yupo Yesu mwenyewe. Hizo ndo nyakati tunaziomba. Sio maneno, ni maombi. Sio mipango mingi, ni maombi. Sio mikakati mingi, sawa ikiwepo, lakini maombi. Tumtake Bwana na nguvu zake. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka nikuambie, kama tusipofanya hivyo nini kitatokea? Kitainuka kizazi kingine kinachofuata baada yetu. Kuna vijana wengine ambao sasa wanapoingia kwenye wokovu, hata picha kamili ya wokovu haiko waziwazi. Hiyo ni hatari mno. Unafika mahali inabidi tuanze kuulizana, wangapi wamejazwa Roho Mtakatifu? Haikupaswa kuwa hivyo, kwa sababu kwenye kanisa la kwanza ni wote walijazwa Roho Mtakatifu. Sasa inabidi tupige mahesabu, asilimia ngapi ya kanisa wamejaa, wengine wana shida gani? Tatizo ni nini? Lazima tujiulize, wapi kuna shida? Kwa nini ujazo umekuwa wa mgao? Hebu mwangalie jirani yako, mwambie kwa nini kuna mgao wa ujazo wa Roho Mtakatifu kama umeme wa TANESCO? Shida iko wapi? Kwa nini kuna mgao wa Roho Mtakatifu wakati Bwana alisema? Soma Yoeli sura ya pili mstari wa 28. Sura ya pili mstari wa 28, usome huku unasimama, maana tunaingia kazini sasa hivi. Yaani leo sina mahubiri marefu na tunataka tupige kazi hapa. Simama hilo ukisoma Yoeli 2:28. Huku tunasimama, tunasoma tukiwa tumesimama. Kwa nini kumekuwa na mgao? Shida iko wapi? Kwa nini kumekuwa na majina makubwa kubwa sasa kama haya, Transformational Christian Congregation na majina mengine? Watu wanaanzisha ibada zinafanyika, unakuta watu wamesimama sasa. Hayo majina hayana matatizo, lakini mimi nataka niseme hivi, Yesu yuko wapi? Yesu tunamtaka, jina la Bwana libarikiwe. Kwa nini Bwana asidhihirike? Angalia amesemaje kwenye Yoeli, naomba tusome kwa pamoja. Hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili. Ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Tena juu ya watumishi wenu wanaume kwa wanawake, katika siku zile nitamimina roho yangu. Asante. Unaelewa maana ya kumimina? Kiingereza kinatumia I will pour out. Hayo manyunyu hayapaswi kumpita mtu yeyote, maana alisema ni juu ya wote wenye mwili, wakubwa kwa wadogo, Waume kwa wake, bila kujali tofauti mbalimbali, ili mradi wana mwili na wameitwa kwa jina la Bwana, nitaimimina roho yangu juu ya wote. Siku zipi? Siku za mwisho ndio hizi hapa, ambazo zenyewe zinaambatana na tabia zake. Tabia za siku za mwisho, upendo wa wengi utapoa. Unaona, upendo unazidi kupoa, upendo wa Mungu unapoa, upendo kwa sisi kwa sisi unapoa, ni kupoa poa kila wakati, kunaendelea kutafuta mwanya. Lakini wakati huo huo Mungu amesema ikiwa nitapata watu makini ambao wataitika kwenye wito ule wa Bwana katika Yohana sura ya 7 mstari wa 37 anaposema njoni kila mwenye kiu aje, kila mwenye kiu. Nikipata watu makini hao nitawatumia na kupitia maisha yao, kwanza unabii huo wa kupoapoa hautatokea kwao, lakini pia watasababisha ule uamsho uwe unadumu. Na ukidumu ina maana kwamba hawa watoto hawa kama hawa wote hawa tunaoweka wakfu na hawa wanakuja mistari hapa wanayosoma hapa, siku sisi tumekuwa wazee na Bwana akichelewa tukaenda zetu, dunia itabaki na watu ambao wanaelewa nini maana ya kuitwa Mkristo aliyeokoka. Sio majina tu, sio siasa, ni Mungu anaonekana, ni matendo makuu ya Bwana yanaonekana. Na mimi nakuambia kwa jina la Bwana, si huu mwaka tunatembea katika baraka tele. Naomba tuzame kumtafuta huyu Mungu. Hizo baraka zinachochewa kwenye ulimwengu wa roho. Hizo baraka zinapaliliwa kwenye ulimwengu wa roho. Baraka ya kwanza ambayo Bwana anaiachilia ni Roho wake Mtakatifu anapomwaga juu ya watu wake. Akimwagwa Roho Mtakatifu ni ishara Mungu amekuridhia, Mungu amekukubali, Mungu amekupa zawadi yake, Mungu yuko pamoja nawe, Mungu ametaka kukutumia kwa ajili ya kusudi lake. Naomba twende sasa kwenye maombi ya kumtaka Bwana na nguvu zake. Tunaenda kuomba kwanza kwa ajili ya toba, kisha tutaomba kwa ajili ya umwagiko wa Roho Mtakatifu. Hizi dakika zilizopo ni chache sana, lakini tutaendelea baadaye. Nami nakutia moyo, haya maombi sio ya siku moja, lakini kwa sababu leo tunapoanzisha, basi ujue ndio mpango mzima. Jina la Bwana libarikiwe. Tutaimba ule wimbo. Wimbo ule unasema kama ayala, kama ayala. Wakati huo, wakati wanaimba, we fungua Yohana sura ile ya 7 mstari wa 37 hadi 39. Bwana Yesu anapotoa wito, kila mwenye kiu aje kwangu anywe, na kwa sababu yeye aniaminie, kama vile maandiko yalivyosema, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Na habari hii alisema kuhusiana na Roho Mtakatifu ambaye wale wamwaminio watampokea baada ya siku si nyingi. Mimi nataka nikutie moyo, kuna wito mkuu Mungu anautoa katika kizazi hiki. Naomba wapendwa tufahamu ya kwamba tunaitwa Assembly of God. Msingi wetu ulikuwa watu wanaokusanyika kwa ajili ya Mungu, na pale ndipo Roho aliposhuka wakati uamsho wa Kipentekoste unarejea tena. Maana tangu Pentekoste mpaka ikafika miaka ya 1900 kumetokea mambo mengi ya kupoza kanisa kwa nguvu nyingi sana, imani za ajabu ajabu, mpaka kuuza vyeti vya msamaha. Imani hizo vilitokea, lakini baadaye Mungu akapata watu wenye shauku wanaomlilia Mungu, wanasema Roho wa Bwana utujilie tena. Mwanzoni mwa karne ya 19 Bwana akashuka, karne ya 21, karne ya 20, Bwana akashuka na akawatembelea watu mpaka leo. Pale Azusa panajulikana kwamba kuna tukio la kipekee limetokea. Sasa siku zimeenda, miaka imeenda, tumekuja tena huku hali ya kupoapoa inatuwinda kanisa la siku za mwisho. Wapendwa, tuamke tena. Kama mimi na wewe tutasimama na yule mwingine akasimama, basi Mungu atajipatia watu makini katika kizazi hiki ambao wako tayari kutembea pamoja na Bwana, kama ayala aioneavyo kiu mito ya maji, shauku ya ndani, shauku ya ndani kwa ajili ya kumtaka Mungu.
Njoo Bwana, nafsi yangu yakutamani,
Anasema fufua kazi yako katikati ya miaka, fufua kazi yako ndani ya maisha yetu, fufua kazi yako ndani ya kanisa, fufua kazi yako ndani ya huduma, fufua kazi yako ndani ya kanisa lako, fufua kazi yako kwenye familia za watu, fufua kazi yako.
nafsi yangu yakutamani, roho yangu yaona kiu kama ayala atamanivyo Maji ya mto.
Utumiminie Roho, utumiminie Roho, Roho wa Bwana kwa upya tena katika kizazi hiki.
Baba, nafsi yangu ya kutamani, nafsi yangu,
Baba,
Nafsi yangu ya kutamani,
oh, na roho yangu,
roho yangu yaona kiu,
oh, kama ayala
kama ayala atamanivyo maji ya
atamanivyo, oh Baba, oh,
Baba, nafsi yangu ya kutamani,
wewe Yesu, nafsi yangu,
nafsi yangu ya kutamani,
oh, na roho yangu,
roho yangu yaona kiu,
kama ayala
kama ayala atamanivyo maji ya
atamanivyo, oh,
Baba, nafsi yangu ya kutamani.
Nijaze Roho Mtakatifu, niweke karibu nawe Yesu, unirejeshe uamsho wa wokovu. Baba, nafsi yangu ya kutamani, hey! Unijaze Roho Mtakatifu, niweke karibu nawe Yesu, unirejeshe uamsho wa wokovu. Baba, nafsi yangu ya kutamani, unijaze. Mwambie Yesu akusogeze karibu na yeye. Mwambie Yesu akuweke karibu na yeye. Mwambie Yesu akuweke karibu na yeye, akurejeshe uamsho, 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 akurejeshe uamsho. Tunamwambia tena Yesu, wewe unijaze Yesu, uniweke. Ay, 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 ay. Mwambie Yesu akurejeshe uamsho. Mwambie Yesu akurejeshe tena. Mwambie Yesu akurejeshe vile viwango. Mwambie Bwana akurejeshe tena vile viwango, visibaki kuwa historia. Nenda mbele za Bwana, mwambie Yesu vile viwango visibaki kama ninavisoma tu, ila Bwana unirejeshe tena. Mwambie Yesu unirejeshe tena Bwana vile viwango. Mwambie Yesu ninahitaji uamsho wa Roho wako. Mwambie Bwana pale ambapo nilifanya kwa ulegevu, unirejeshe uamsho tena. Oh.
Baba, nafsi Baba, nafsi Tuwe na wakati wa maombi. Jambo la kwanza ambalo tutakwenda kwenye maombi haya tunavyoendelea ni toba. Katika suala hili la kumpokea Roho wa Bwana na kujiliwa na neema ya uamsho usiokoma, viwango vya utendaji wa Mungu vinaanza na wanadamu wanapomgeukia muumba wao. Yeye amesema mkinitafuta nitaonekana, mkiniacha nitawaacha. Anasema mkiwa pamoja naye, yeye yupo pamoja nanyi. Na amesema mkinirudia nitawarudieni ninyi. Anasema mtaniona mkinitafuta kwa moyo wote. Anasema njoni kila mwenye kiu aje. Lazima kuwe na geuko, lazima kuwe na toba ya dhati inayopelekea mtu kumpokea Yesu na Roho Mtakatifu aingie kwenye maisha yake. Na Petro anawaambia kanisa lile, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu, mpate ondoleo la dhambi zenu, na ninyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Wakati unaomba maombi ya toba, we fanya ukaguzi binafsi humo ndani ya maisha. Vyovyote ambavyo utaambiwa na Bwana, mwambie Mungu, mwaka huu hapana, sitaki kuendelea na mfumo ule, sitaki kuendelea na tabia zile, sitaki kuendelea na mifumo ile na mawazo yale na mipango ile na njia zile na tabia zile na misimamo ile. Bwana niondolee, natubu, narudi kwako. Tengeneza hivyo. Lakini nasikia kwamba kama kuna mtu kwenye ibada hii wewe hujaokoka, basi uje haraka hapa tuombe sala ya toba ya kuingia ndani ya wokovu kwa mara ya kwanza. Wewe uje hapa, toba yako inahitaji ni kuongoze kwa ajili ya kuingia kwenye safari hii ya kwenda mbinguni, uanze maisha mapya. Kama upo, basi ni wito huo kwa ajili yako. Kanisa lote, wakati huu tunaingia kwenye maombi ya toba kwanza, kisha ombi la pili, mwagiko wa Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Hebu Bwana aturidhie tena, atumiminie yule Roho aliyemwahidi tangu zamani, vijana kwa watu wazima. Mungu akaonekane, viwango vipya vya utendaji wa Mungu vikarejee katikati yetu. Tumuone Bwana kila tukusanyikapo, pakawe ni mahali pa kudhihirishwa wa nguvu za Mungu na sio mahali tu pa kupoteza muda. Basi wapendwa, twende mbele za Bwana Mungu wa rehema na neema yote. Tunasogea mbele zako, tunakikaribia kiti cha neema kwa ujasiri kama ulivyoahidi katika neno lako. Watoto ombeni, tunaomba toba. Kuna vitu vya kitoto mnavijua pia. Mwambie Bwana, na mimi unisamee. Bwana unisamee, tabia zangu uzitengeneze, maneno yangu, kila kitu ambacho nakijua kwenye maisha yako. Mungu akiangalia anakaa mbali. Ni muda wa kusema Jehova, nakuja kwako kama kanisa, kama mtu mmoja, kama familia. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ni saa ya kutengeneza, ni saa ya kuambia Bwana, tunarudi kwako Jehova, kwako wewe ambaye unaita.